Karume. Mamia ya wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, wakiwamo viongozi mbalimbali wa kidini, wamehudhuria kisomo maalum cha kumwombea dua rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi marehemu Abeid Amani Karume aliyeuawa na wapinga maendeleo miaka 43 iliyopita. Kisomo hicho kimefanyika mahali ambapo jemedari huyo aliuawa wakati akicheza bao akiwa na viongozi wenzake kwenye ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui, ambapo kabla ya kuzaliwa kwa CCM eneo hilo lilikuwa ni makao makuu ya chama cha Afro Shirazi Party. Taarifa zaidi na Abdalla Pando kutoka huko visiwani Zanzibar.
Ni kawaida kila ifikapo tarehe 7 Aprili ya kila mwaka, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wamekuwa na utaratibu wa kumwombea dua Mzee Abeid Amani Karume kutokana na mchango wake mkubwa akiwa rais wa kwanza wa Zanzibar, akiongoza mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ya kuondosha madhila ya wakoloni dhidi ya wananchi wa Zanzibar. Akizungumza na wanahabari, muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar ambaye alikuwa ni mtu wa karibu na marehemu Mzee Abeid Amani Karume, Mzee Hamid Ameri, amekisisitiza kizazi kipya kujifunza historia ya Mzee Karume ambaye katika utumishi wake alijali sana kustawisha maisha ya wananchi wake, akilenga zaidi makundi ya vijana aliwategemea kuwa ni viongozi bora wa baadaye.
Tudumishe umoja, tudumishe mapenzi, tudumishe na ukweli, na muhimu zaidi ni mambo mawili.
Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania Bernard Membe akisisitiza umuhimu wa viongozi wa kujiepusha na tabia ya kujilimbikizia mali, jambo ambalo lilipigwa vita na kuchukiwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume.
Kubwa ambalo Mzee Karume amelifanya ambalo linavuka mipaka ya Tanzania na kwenda kwenye bara lote la Afrika ni uadilifu wake na mapenzi yake kwa wananchi.
Mama Fatma Karume ni mjane wa marehemu Mzee Abeid Amani Karume, amesema ni vyema kwa jamii kuendelea kujenga utamaduni wa kuyaenzi mema yote yaliyoasisiwa na Mzee Karume, huku akitanabahisha umuhimu kwa kutunza amani iliyopo nchini ambayo ndiyo tunu wanaoringia Watanzania katika nyanja za kimataifa.
Maendeleo yapo, mmeyaona na mnayasikia na mnakwenda huku na huku. Tunachokihitaji nini? Tunahitaji mshikamano.
Maadhimisho ya siku hii ya mashujaa, yaani kumbukumbu ya siku ya Karume, ni miongoni mwa siku iliyokuwemo katika kalenda ya serikali ambapo huwapa fursa Watanzania wote kumkumbuka na kupata mapumziko kwa siku hiyo. Abdalla Pandu, Star TV.